Wakenya, leo Cyrus Jirongo anaenda kuzikwa na Waluhya wamesema ya kwamba wanaenda kuzika Cyrus Jirongo na torch. Ndio hiyo torch ikizima tu hivi, mtu mwenye alimuua pia atakufa. Mimi mtu wa kwanza mwenye nilikuwa nadhani ataenda kuomba msamaha na kusema ya kwamba Cyrus Jirongo azikwe na torch ni yule dereva wa Climax mwenye alijitokeza na akasema ya kwamba yeye ndio aliua Jirongo. Lakini mimi nimeshangaa sana kuona ule dereva wa Climax amenyamaza tu, hata aongei. Watu wenye wanaongea ni watu wenye hata hawakuwa wamehusika kwa kifo ya Cyrus Jirongo. Mimi nakwambia hivi, kama unajua ya kwamba ulihusika na kifo ya Cyrus Jirongo, Cyrus Jirongo anaenda kuzikwa na torch, na ujue tu ya kwamba time yenye torch itazima tu hivi, we pia utakufa.
Kama mtu alimuua bila sisi kujua nani alimuua, tukishika na tochi tunaweka dawa yetu ya zamani inaitwa njano. Hiyo njano itatafuta yule aliua, tunasema mara saba. Wenyewe wataanza kukufa, alafu kesho yake wenyewe watakuja kusema tuliua mtu wenu bila kujua.
Na sio tu tochi peke yake, tutachukua pia mishale ya mnyama anayeitwa porcupine nne, kwa kulia tunaita isekese. Hiyo mishale ni sharp kabisa, tutaweka katika kona nne za kaburi yake, na maana yake ni kwamba isizuie mtu ambaye alihusika kwa maneno.
Tochi imefika. Na kama serikali hawa investigate watupatie, tukue satisfied na investigation yao, basi itabidi tumechukua hiyo torch imekuja, tunaenda kuweka huko. Lazima ichajiwe kuwa full na ikuwe battery. Hata kitamaliza wiki moja ama wiki mbili, ile siku itazima tu pale. Watu wote, hata kama ni Ruto, security, polisi, wale watu walikuwa wanataka kuiba shamba zake wote wataenda. Watakufa, itakuwa ni mwisho yao. Watakufa na torch. Na tutawazika vile Jirongo tumemzika. Torch inaingia kesho. Tunaenda nayo tarehe 30, tunazika nayo. Nimeongea na familia ya Jirongo. Tunaenda pale na the elders wa Tiriki, tuende tuone vile tutafanya mambo, because hatuwezi acha. Jirongo ni mtu anaheshimiwa, is an investor. Unaona siku alikufa tuliona ati shamba yake moja ishauzwa already we. Lakini serikali ni kama ina fail, wanaifunikia tu. Juu ukiangalia vitu se Watchman, nasikia Watchman juzi amefutwa kazi, ndio vitu alisema. So ukiangalia statement ya Watchman, uangalie petrol station, uangalie wananchi pale na watu wenye walikuwa kwa Climax pale, unaona tu vitu zote there's no consistency. Yeah, haziingiani kabisa, hakuna consistency. So kama ni hiyo basi tunasema pana, wacha tuchukue torch. Mimi nishanunua torch. Imetoka China inaingia kesho. That means it was suspect. The kifo ya Jirongo was suspect. Sasa torch imefika. Na kama serikali hawa investigate watupatie, tukue satisfied na investigation yao, basi itabidi tumechukua hiyo torch. Imekuja, tunaenda kuweka huko.
Hii torch inakuwa anaziko kama inawaka ama?
Lazima iwake ndio wakati ile siku itazima, wale watu walitumwa kumuua wote watakufa wote. Sasa lazima ziko kama hiyo torch inawaka.
So hiyo torch inachajiwa kwanza ikuwe full.
Lazima ichajiwe kuwa full na ikuwe battery. Hata kitamaliza wiki moja ama wiki mbili, ile siku itazima tu pale. Watu wote, hata kama ni Ruto, security, polisi, wale watu walikuwa wanataka kuiba shamba zake wote wataenda. Watakufa, itakuwa ni mwisho yao. Watakufa na torch. Na tutawazika vile Jirongo tumemzika. Hiyo ndio maana ya torch. Hiyo ni tradition ya Watiriki. Tradition ya
Kenya tumechoka na kutafuta justice, justice kila mara, justice kila mara, justice kila mara, na hatupatangi justice. Waluhya, kama mmepata kitu inaweza tupea justice bila kwenda kwa court, fanyeni hivyo. Kama kuzika na Jirongo na torch inaweza tupea justice, mwenye alimuua akufe the moment hiyo torch itazima. Zikeni Jirongo na justice. Tumechoka na hii Kenya. Hii Kenya hakunaga justice. Kama ni kutafuta justice, mtatafuta justice, hamtaipata. Kama hiyo torch ndio inatuletea justice, zikeni Jirongo na hiyo torch. Watu wakufe. Ndio ikue nini? Ikue funzo kwa watu wenye wanaua watu tu, wakidhani tu justice itatafutwa na haitapatikana. This time round hatutaki justice ya court. Zikeni Jirongo na torch, watu wakufe.
Ingawa mimi ni Mkristo, azikwe na tochi, lakini hiyo tochi waweke maka mingi. Unajua saa zingine kama unatafuta usiku, ukitafuta mwizi, utaanza pengine kumulika mchawi, pengine waangalie mtoto mwenye ameenda kutembea nje. Na ndio Kenya hii, msimamo wenye Jirongo alikuwa nao kwa mambo ya ufisadi, kwa mambo ya ukabila, Trans Nzoia County ni Mulembe Nation. Sasa saa hii ukiangalia wale viongozi wenye wako mbele, mimi nimeshangaa siwaoni hapa. Leo hii nilikuwa nataka kuwaambia ukweli, kama kweli mngekuwa na mnapenda Jirongo, hiyo msimamo yenye alikuwa amechukua, sisi leo hii tungekuwa hapa. Na ndio naona hiyo tochi wakati inamulika mwenye pengine alimgusa, wache mulike hawa viongozi kutoka Western Wenye wanapenda mambo ya ukabila. Wache mulike hawa viongozi wenye wanapenda mambo ya kugonganisha wengine.
We are not going to leave it lying. And that's why people are mentioning of torch. People are threatened by torch. Just a simple torch. People cannot even appear here because they are fearing the torch. And we are going to carry those torches, oh, not just one. We are going to carry several torches. And we are not going to even have enough batteries. Tunataka izime haraka, ndio hao watu wazime na yeye kabla hatujamzika.
Na sisi tumesema ya kwamba kama serikali haitafanya yale ambayo familia imeuliza, basi familia watachukua haya mambo mikononi mwao, vile wamesema wazee wa Tiriki watafanya kimila yao. Nasikia kuna wengine wanaogopa sana wakisikia mambo ya tochi, lakini sisi tuko tunasema tutasimama na familia na hizo tochi. Kabla hatujatoa mwili wa Jirongo hapa kesho, tutaenda kwa Hetia Supermarket tununue tochi za kutosha, na tutaelekea kule Lugari Lumakanda na hizo tochi ili tuweze kumulika na tujue wale wauaji ama wale waliohusika kwa kifo cha Jirongo.
Lakini hii Kenya jameni, hii Kenya kuna mambo. Hii mambo ya tochi imestua mpaka maministers, yani waziri mzima. Watiriki jameni, Watiriki jameni, tupeeni siri. Nimesikia kuna mtu anasema ati Moses Wetangula anapumua kama Broadway. Mwingine anasema ati Watiriki muache vitizo, ingekuwa Wakamba tungeogopa. Jamani, Wanyake, when will you be serious? Kuna mwingine nimesikia akisema Watiriki wawapee siri. Mwingine amesema 2027 mwenye atajaribu kuiba kura, hiyo kazi tunapatia Watiriki. Watiriki jameni, ni Bunyore ama ni Maragori? Hey, hey, jameni Wanyake. Tochi jameni, tochi jameni inastua hadi mamenesa. Kurunzi peke yake, kurunzi. Hey, hey. Bure kabisa.